Katika kuhakikisha wananchi na taifa kwa ujumla wanapata maendeleo katika nyanja zote, serikali na wadau wa maendeleo wamekuwa wakifanya jitihada za kufunganisha sekta mbalimbali. Na hili limejidhihirisha hapa ambapo serikali kwa kushirikiana na wadau inazindua mpango wa usafirishaji wa bidhaa mbichi zikiwemo mboga mboga na matunda kwa treni kupitia Shirika la Reli Tanzania. Uzinduzi huu unatazamiwa kuwa mkombozi kwa wazalishaji wa bidhaa hizo, kwani utasaidia kulifanya soko kuwa la uhakika. Uzinduzi huu unafanyika katika stesheni ya reli ya zamani ya Kilosa, ikiwa ni safari ya mabehewa 8 yaliyosheheni bidhaa hizo, huku mgeni rasmi akiwa ni Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Devid Kihenzile akimwakilisha Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko. Na hapa anaanza kwa kubainisha faida zitakazotokana na uwekezaji huu mkubwa wa serikali.
Mpango huu wa serikali ni mkubwa na gharama yake ni kubwa, na hivyo matarajio ni makubwa kuwa uwekezaji huu utakuwa na matokeo chanya ya kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa kasi zaidi kwa kuimarisha ufungamanishaji, yani connectivity, kurahisisha uzalishaji kwa sekta zote za kiuchumi kwa kuwezesha usafirishaji wa malighafi, bidhaa zinazozalishwa, kuwezesha wafanyakazi na wakulima kusafiri kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, kukuza biashara ya nje kwa kuchochea uwekezaji mkubwa katika kilimo cha kisasa, uchimbaji wa madini na ufugaji unaoweza kufikisha bidhaa kwa urahisi katika masoko ya ndani na nje ya nchi yetu.
Na hapa anaweka wazi kuwa serikali itahakikisha inatoa huduma bora ya usafirishaji wa mazao kwa njia mbalimbali za usafirishaji ikiwemo reli na bandari ili kuyafikia masoko ya ndani na nje ya nchi.
Naomba niwahakikishie wadau wa kilimo, mifugo na biashara kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itahakikisha wakulima na wafugaji wanapata huduma bora ya usafirishaji wa mazao yao kupitia usafiri wa reli kwa kutumia makasha haya yenye ubaridi na vilevile kutumia bandari, ndege na meli kwenye masoko ya kimataifa.
Mheshimiwa Naibu Waziri anamalizia kwa kutoa wito kwa wadau na sekta binafsi kuchangamkia fursa ya usafirishaji huo, kwani serikali imeweka mazingira mazuri ya uwekezaji ikiwa ni pamoja na maboresho ya sheria ya usafirishaji kwa njia ya reli ya mwaka 2017.
Napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza wizara na wadau wote kuhakikisha huduma hii ya usafirishaji wa mboga mboga, nyama na matunda inakuwa endelevu, ya uhakika, yenye gharama nafuu na yenye kuzingatia mahitaji ya wateja. Aidha, serikali inatoa hamasa na kuwakaribisha wadau binafsi ambao wana nia ya kuwekeza na kushirikiana na serikali katika jambo hili kwa kuchangamkia fursa kuwekeza katika eneo hili ambalo lina tija kubwa kiuchumi. Serikali imeshaweka mazingira wezeshi ya biashara kwa kufanya marekebisho ya sheria ya reli ya mwaka 2017 ili kuruhusu watu binafsi kutumia miundombinu ya reli kutoa huduma za usafirishaji, yani open access.
Profesa Godius Kahyarara ni katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi. Katika taarifa yake fupi kuhusu mkakati huu, anabainisha kuwa lengo lake ni kuwaletea soko karibu wakulima wa mboga mboga na wale wanaofuga.
Na katika mkakati huu bidhaa zilizochukuliwa hasa tumezungumzia tu kwenye perishable, lakini tuna maana ya matunda, mboga mboga, nyama, samaki na kadhalika. Sasa timu ya wataalamu hii ambayo nimeisimamisha hapa wamefanya utafiti. Utafiti wao nimeusoma, wamefungua macho. Walichobaini wataalamu ni kwamba katika mwaka mmoja nchi yetu inazalisha tani milioni 6 za vegetables, za mboga. Tani milioni 6 zenyewe zinatosha kuendesha reli kama tukiwa serious nayo, lakini hiyo ni sehemu ndogo tu, kwa sababu anasema sehemu kubwa ya mazao haya yanapotea, wanaita post harvesting loss. Loss ni kubwa sana kwa sababu hakuna vifaa vya kubebea kwa maana ya vifaa vya baridi, lakini na changamoto nyinginezo nyingi.
Akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, mkuu wa wilaya ya Kilosa Mheshimiwa Shaka Hamdu Shaka ameipongeza Wizara ya Uchukuzi, watafiti pamoja na wadau wa usafirishaji wakiwemo shirika la mpango wa chakula duniani WFP walichangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha mpango huo, na kuongeza kuwa lengo la serikali ya awamu ya sita ni kushirikiana na wadau katika kuwaletea maendeleo wananchi, huku akifafanua kuwa kama serikali ya wilaya itahakikisha inasimamia mpango huo ili malengo ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi yanatimia.
Kwa namna hiyo nishukuru kabisa kabisa timu ya utafiti ambayo imefanya utafiti huo. Ni kweli kabisa kwa upande wa wilaya ya Kilosa karibia asilimia 82 ya wananchi wa wilaya ya Kilosa shughuli zao kuu ama njia kuu za kujitafutia kipato ziko kwenye sekta ya kilimo, na asilimia 45 ya wananchi wa wilaya ya Kilosa shughuli zao za uendeshaji wa kilimo zinategemea sana ukulima wa mboga mboga, ambapo asilimia 9 ya wananchi wa Kilosa shughuli zao zinategemea kwenye ufugaji. Tunaamini kabisa kabisa mkakati huu kwa upande wa wilaya ya Kilosa umelenga ndipo, na natarajieni sana kuona mkakati huu unakuja na matokeo chanya. Nataka niwahakikishie kwamba wananchi wa wilaya ya Kilosa lakini na wananchi wa mkoa wa Morogoro tuko tayari kutumia fursa hii ili kusudi kuweza kupiga hatua za kimaendeleo, lakini ili kusudi kuweza kutafsiri kwa vitendo dhana na maono ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Naye mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa amesema kuwa pamoja na lengo la serikali la kusafirisha abiria kwa bei rahisi, pia serikali inawekeza zaidi katika usafirishaji wa mizigo hususani inayosafirishwa kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Lengo kubwa la serikali pamoja na kusafirisha watu, mobility ya watu kwa bei ya chini, ambao ndio wanaweza kufanya transaction, watu wanaweza kumove kufanya biashara. Lakini lengo kubwa la serikali ni mizigo. Kwa nini mizigo? Kwa sababu pesa kubwa ya kwetu tunaipata kwenye mizigo, na focus yetu kubwa ni bandari ya Dar es Salaam. Unaposikia kwamba asilimia takriban 40 ya mapesa yanayotajwa material tuliyokusanya yanapatikana bandarini, maana yake ni kwamba tukiongeza ufanisi kwenye bandari yetu, maana yake hata mapesa ya material yataongezeka.
Na hapa anawaasa wananchi wa Kilosa hasa wanaokaa maeneo yanayozalisha bidhaa za kilimo kama vile mboga mboga, matunda na vitunguu kuongeza uzalishaji, kwani kuanza kwa mpango huu wa usafirishaji utaongeza soko kwa mazao yote.
Kwa maeneo kwa mfano ya Kilosa, bonde la Kisaki ambao liko karibu na hapa maeneo haya na kata ya Magomeni, kuna ukulima wa mboga mboga mkubwa sana katika maeneo haya, lakini bonde vile vile la Malui na lenyewe liko maeneo haya, lakini najua kuna sehemu nyingine iko Mikumi na Kilosa. Unajua wilaya hii kidogo imekaa kaa kinamna. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipo hapa actually ni Mikumi station hii, lakini ukitoka kidogo tu pale unaingia Kilosa kwa maana ya jimbo kwa wabunge wanavyogawana. Kwa hiyo imekaa kaa, ninapokuja hapa nakuwa kidogo naulizia, yaani station yetu hii tunavyoambiwa iko, lakini kidogo tu kutoka hapa zimepakana. Na hata ukiangalia katika hili bonde la Malui liko katikati ya Kilosa kwa maana ya kwa Profesa Kabudi na kwa mbunge kule wa Mikumi kwa maana ya kijimbo. Lakini vile vile sehemu ambazo zinapata faida, kituo cha kata ya Mvumi ni wakulima wazuri sana, kata ya Msowero, kata ya Bumbiji, lakini vile vile kuna station yetu ya Kidete ambao watu wa Kilosa hapa nafikiri wanajua maana ninapozungumza Kidete, kwa sababu ni maeneo ya nyumbani haya. Kidete ambao kule ni wakulima wakubwa sana wa vitunguu. Lakini vile kuna kata yetu ya station yetu ya Mkata ambayo ina save kata ya Parakuyo. Parakuyo pale Utofauti wake ndio maana tuna katibu mkuu upande wa uvuvi, wa wafugaji, ni kwa sababu ya kata ile na wafugaji wengi sana, na najua kwamba kwa maana ya kwa mipango yenu mlionayo ni kuwa na kiwanda cha nyama pale kwa ajili ya kuwa mna machinjio mazuri, mnachukua nyama tunapeleka Dar es Salaam.
Mradi huu unalenga kuwaunganisha wazalishaji na wanunuzi, na hawa hapa ni miongoni mwa wanunuzi ambao tayari wameshaonesha nia yao ya kununua bidhaa.
My name is Jensen Huang, chairman of Sinotan Industrial Park at Kwala. Sinotan Industrial Park is the first largest industrial park in Tanzania, and the SGR is passing Sinotan Industrial Park. Today, we are coming to attend the inauguration ceremony of the cold and grain chain cargo strategy for Tanzania. So this is the cold chain which is donated by UN, the World's Food Program, and this cold and grain chain is very important for Tanzania's development, for Tanzania people, because Tanzania people can benefit greatly using the railway, using this cold and grain chain to transportation, to transport their food products, their agri products, their fish products, their seafood, any kind of products through the cold chain to export for the outside world. So and also the industries like Sinotan Industrial Park, we have the industrial products we can also use in the railway to transport and export to outside the world. So Tanzania can benefit through the railway, through the cold and grain chain, and the local people, Tanzanian people can benefit through the whole strategy.